Not akupenda, nakupenda.
Nakupenda. Cheers for the cup.
Pindi ukicheka we ni moyo unanitabasamu, huwa mwenye kujisi mororo.
Agasti 15 ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mpenzi wa Jux Nayika, au sio? Sasa kuna siku tumezungumza hapa story ambayo Jux ni kama alikuwa anamuuliza hivi, ambapo aliposti kupitia akaunti yake ya Instagram, baby unataka kwenye siku yako ya kuzaliwa nikufanyie kitu gani? Lakini Nayika akasema mimi nakuhitaji wewe, sihitaji chochote kile, au sio? Wabongo wengi wakaona oh, inakuaje unashindwa hata kuomba hata gari na vitu vingine kama hivyo. Pengine dada zetu wa kibongo kuna vitu vyao ambavyo wameshazoea kuviomba. So kwa Nayika kusema vile ilikuwa kama ni surprise kwao, au vipi bana? Sasa leo ni birthday yake ambayo ni tarehe 18 ya mwezi wa 8, na Jux mwenyewe ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram kumtakia heri kwenye siku yake hii kubwa kabisa ya kuzaliwa, ambapo ameandika kwamba unaniweza mama, happy birthday my love, see you soon, nakupenda, alafu akamtag Nayika. Sasa kwenye hii video by the way, inaonyesha hapa akimfundisha Nayika jinsi gani ya kutamka neno nakupenda, na unafahamu tena Nayika hajui Kiswahili, so inakuwa kidogo inampa shida, lakini ameambatanisha na wimbo ambao unasikika hapa. Nadhani huu ni wimbo wake mpya ambao bado haujatoka, na pengine aliuandaa kama dedication kwa Nayika, nobody knows man, kwa sababu yeye mwenyewe hajaweza kuaddress hii kitu hapa kupitia kwenye hii post, lakini mashairi yake yote ukiyasikiliza ni kama asilimia kubwa, kwa asilimia 99 yanamlenga Nayika, kwa sababu kuna mfano wa mashairi ambayo yanasema kwamba ukiwa mbali baridi linachoma, unaniweza. Kuna mwingine, mstari mwingine anasema kwamba ukiwa karibu najiona bora. So ni wimbo fulani hivi mzuri wa mapenzi na nini, na inaonekana Jux pengine aliuandaa maalum kabisa kwa ajili kama dedication kwa mpenzi wake, ingawa kama nilivyosema yeye mwenyewe bado haja address, lakini ameweza kuutumia wimbo huu kumwish birthday mpenzi wake Nayika. Of course ina make sense, wanasema love is in the air, au sio bana? Mapenzi ndio hivyo yanazidi kushamiri kati ya Jux na Nayika, and hopefully sasa sijui nani atasafiri kati ya Jux na Nayika, kwa sababu hapa kwenye caption kasema kwamba see you soon. So inawezekana Nayika anaweza kasafiri kuja Bongo, ama Jux mwenyewe akasafiri kumfuata Nayika huko kwao, au vipi bana? Ni jambo ambalo lina make sense. Na ukipita sasa hivi kwenye page ya Jux, page ya Jux inaweza kusema imezidi kuwa na nguvu tofautisha na mwanzo. Unajua zile kutokana na kapo yake, inahisi kuna kitu fulani imeongeza. Watu wengi naona wameweza kuweka comment, kwa sababu angalia hii post imeweza kuweka muda mfupi sana. Ndani ya dakika 50 tu tayari ilikuwa ishafikisha comments 731 na ina views zaidi ya 35,405. So unaweza kaona pengine watu design sasa hivi washaanza kuielewa hii kapo, mbali na kwamba mwanzo kidogo ilipigwa mawe na vitu vingine kama hivyo, watu walikuwa wanaponda. Unajua tena netizens ama watumiaji wa mitandao ya kijamii sometimes wanaamuaga tu kushambulia mtu bila sababu yoyote, au sio? Lakini sasa hivi inaonekana kabisa kapo hii ishaanza kueleweka, na asilimia kubwa ya comments hapa wengi wana comments nzuri, hakuna comments mbaya sana kwenye post hii aliyopost Jux kwa ajili ya kumwishi mpenzi wake happy birthday. Lakini mwisho wa siku nasema kwamba mapenzi ni ya wawili wanaopendana, au sio? Unaona mtazamo gani kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.